Wewe ukawa sasa ule muda wako ukaa pale ukawa umeisha, ukawa umerudi, lakini uliambiwa kwamba usirudi pale ambapo ulikuwa unaishi.
Inabidi mimi nirudi nitafute tena nyumba nyingine.
Ulirudi kwa njia zipi? Kwa sababu umekabidhiwa maiti. Kwa kawaida ukipanda basi huwezi kupanda basi na maiti au hilo jeneza lako ambalo ulipewa.
Ya, uwezi ukapanda nayo.
Ulirudi kwa usafiri gani mpaka kurudi nyumbani, na prosesi zipi ulifanya kuhama pale haraka haraka hivyo? Nini kilitokea?
Kutokana na mimi mwenyewe, kutokana mimi mwenyewe niko na hela afu nina nyumba nyingi. Kwa mimi nilikuwa sio mtu wa kutangatanga kusoma swala eti yangu ya makazi, Afu anambia vile tu mimi mwenyewe nikapiga hesabu. Da, ngoja nihamie kwenye nyumba yangu nyingine ile.
Au ukachagua tu location?
Nikachagua tu location.
Si swala la kuumiza kichwa.
Sina nyumba. Sio swala kuumiza kichwa eti niende nikamlipe mtu bwana panga. Eti bwana hela hii hapa miezi fulani napanga nyumba. Maana siwezi nikapanga chumba kimoja mimi, kama nyumba nzima. Na nyumba nzima bei, japokuwa mimi mwenyewe hela ninayo, ukiangalia mimi mwenyewe nina mijengo ya kutosha. Kwa nikasema siwezi nikaenda kupanga. Kwa mimi nikaenda tu nikahamia kwenye nyumba yangu. Basi bwana, yule pale mtu inabidi mtu mfu, inabidi mimi nirudi naye. Kusema kweli mimi yule pale mtu nimerudi naye kwa njia ya kimazingara mazingara mno. Nimerudi naye kwa njia ya kimazingara zingara. Yaani sijarudi naye tu hivi hivi kwamba nipande naye gari eti na ile jeneza utapandaje nalo. Kwa mimi tu bibi kafanyia mbale mambo yake, na kuna vitu kule kuzimu ndogo nimefanyiwa fanyiwa. Kwa mimi tu sasa mimi mwenyewe tu bibi nikamwambia mimi bibi nitaondoka karibia na wiki, karibia kama wiki ndo nitaondoka. Ndo kanifanyia dawa, nikamuaga. Basi kweli nikalikumbatia lile jeneza. Basi kweli mimi nikaondoka nalo lile jeneza. Mwisho wa siku tu nikajikuta mimi mpaka nyumbani. Na nyumbani kwangu mimi nilipofikia sio kwenye hiyo nyumba yangu mpya, nimefikia kwenye ile ile nyumba yangu ya zamani. Kwa nilipofika hata ndani sijaingia. Hata ndani sijaingia, nimefika mule mule yani maeneo ya ndani, lakini chumbani sijaingia. Nimefungua mlango, nimefungua geti. Basi nikaondoka zangu, nikachukua gari yangu, nikachukua gari, nikapakia lile jeneza, nikaondoka nalo mpaka kwenye nyumba yangu, nguo, viatu, nini, yani nikaacha huko kwa ni mimi nimeenda kuanza tena maisha yangu mengine mapya.
Wakati huo sasa uliniambia lile jeneza nalo ni kama gari ambalo kuligeuza gari. Wakati huo lakini limepakiwa kwenye gari la kawaida, gari la ukweli ukweli.
Limepakiwa kwenye gari la kawaida, gari la ukweli ukweli ambalo nimelinunua mimi mwenyewe pale Kinondoni showroom nililinunua lile gari.
Baada sasa ya kufika hiyo sehemu ulifanya njia gani? Kuna vitu au labda ulielekezwa vya kiuchawi kuweza kulibadilisha kutoka jeneza kuwa gari, ama ilikuwaje kwaje mpaka likabadilika kutoka jeneza kuwa gari na watu wengine wasione, watu wenye macho ya kawaida wasione kama lile ni jeneza ila ni gari?
Vitu vipo, maana kutokana kila baada ya wiki inabidi nichome zile dawa, na kuna baadhi ya vitu naviongea kutokana na kule, kwa ndo nakuta mpaka linabadilika linakuwepo gari na watu wanakuwepo wanavumbazwa. Na kuna vitu vimepakwa kwenye lile pale jeneza ambalo likigeuka linakuwepo gari. Kwa kuna vitu vimevumbazwa na lile gari yani kama vile limepigwa, yani kama vile sijui matambiko gani, yani mtu hawezi akafahamu kitu chochote. Na kuna baadhi ya vitu mimi nikiviongea, nikivinuia, nikivinaniliu, kwa yani ndo nakuta yani mtu hawezi akatambua kitu cha aina chochote. Anajua hili ni gari tu la kawaida. Kwa ndo maana yani unakuta design kama hiyo, system kama hiyo.
Okay.
Kwa ndo hivyo nilikuwa na vimba nalo gari. Nilikuwa na vimba nalo gari kama kawaida, starehe nafanya, bata bata nafanya. Basi bwana, lakini siku napo pia zikazidi kwenda kama kawaida, mimi nazingatia kila ikifika utaratibu ule ule, kila baada ya siku 7 nachoma ubani mashtaka nini, naeka kila pembe nini, nanuia visomo visomo nini, maneno naongea.
Utaratibu ukawa ni ule ule. Iko chumba ambacho ulimuhifadhi huyo kilikuwaje? Kilikuwa labda ni kiko plain tu, yani hakina kitu ndani, ni umemweka huyo maiti na ile sanduku na hivyo mishumaa sijui na nini,
Yani kile pale chumba kina mikorokoro.
hakina kitu chochote ndani.
Dirisha la kioo nimeweka panzia,
Taa ulikuwa unawasha au ndio ulikuwa unatumia hiyo mishumaa kupata mwanga?
mishumaa tu kupata mwanga. Ni mishumaa tu nilikuwa napata mwanga, maana mwenyewe yule mtu mfu naambiwa apendi taa. Apendi taa, taa yake mishumaa au udi. Kwa siwezi nikawasha taa, nitamkera au naiza naweza nikakosea masharti, naweza nikageukia mimi tena, au naweza nikaenda kufia huko huko kuzimu ndogo, mimi naweza nikapata matatizo. Maana niliambiwa kule vitu vyake vyote ambavyo anavyovipendelea kama hivyo unga, asali, nini.
Na asali kupo ni asali tu ya kawaida ama zile asali wanaita asali mbichi sijui?
Asali mbichi alikuwa anakula, na asali mbichi hizo kwa anakula zile za mabaki baki ambazo hadi zina wadudu wadudu, nyuki nyuki zile, yani yale mabaki baki.
Wewe ulikuwa unazitoa wapi?
Mimi nilikuwa nazitoa sokoni, kwa nikienda sokoni kule Kisutu nilikuwa nazipata zile.
Nazipata zile nanunua, nakuta nanunua hata ndoo 3 4. Nilikuwa sinunui yani vile vile, hela sinayo, nanunua ndoo 3 4. Kwa nakuta nikienda pale na kikombe na miminia ule unga na asali juu, kwa nakuta ndo anavyofurahia, ndo yani ndo kula yake. Yani kula yake ndo hiyo. Lakini ule mtu yani yeye mwenyewe anatisha, anapala. Anapala mtu mfu, anapala makucha. Na jitu kweli kweli, yani huwezi ukalinyanyua. Jitu yani pande pande, yani pande la jitu kweli kweli. Yani stopa, yani stopa. Basi kwa ndo ikawa hivyo. Mimi nikaendelea kuzingatia pale. Basi siku napo zikazidi kwenda, siku pale zilivyozidi kwenda, mimi pale maeneo yale nikawa na marafiki, lakini si nani marafiki, yani urafiki kivile kuzoeana nao sana, hapana tu.
Hayo makazi yako mapya ambayo ulihamia.
Makazi yangu mapya. Wananiita yani hasa kule nilivyoenda walikuwa wananiita jina lingine, maana sina gari kali. Mimi mwenyewe navaa vizuri, wananiita Mdoni. Vipi Mdoni?
Huko kwa kuita Mdoni.
Yani kila sehemu nayoenda au kila yani sehemu ninayofika unakuta wananipachika pachika majina tu.
Unaacha title pale.
Naacha title yani mimi mwenyewe nashangaa, vipi mbona nipachika majina design haya?
Mdoni.
Mdoni tena limekujaje tena mara kutoka Mbavu wa Daa mpaka Mdoni tena.
Ambapo wadasi ulipata Tanga.
Mbavu wa Daa kule Tanga. Aisee. Kwanza unavyoniambia hivyo yani nakumbuka mbali.
Habari yako mzee?
Habari yangu mzuri tu.
Kwema kabisa.
Da kwema sijui wewe.
Shwari za tangu jana.
Za tangu jana Mwenyezi Mungu anasaidia, anabariki.
Sasa mwanzo jana ile tulishia pale ambapo unanielezea kuhusiana na yule maiti ambaye ulipewa uishi naye mle ndani, na ukaniambia alikuwa anakula asali na unga.
Yeah.
Kwa utaratibu ule wa kumlisha pale ukawa umeendelea vile, na nini kilitokea baada ya pale?
Basi bwana, kutokana na pilika pilika tena na mizunguko zile pilika pilika za kuendelea kuihudumia ile maiti, ni kama kawaida nilikuwa naizingatia naihudumia vya kutosha. Lakini tena huwa pia kitu kingine, si unajua sisi tena vijana tena changamoto fulani huwa sometime zinatokea. Basi bwana, kutoka mimi mwenyewe kijana huwa ni mtu wa kupenda penda sana starehe, sometime moja unakuta yani nakuwepo na wanangu yani siku za weekend yani napenda sana kufurahi yani na wanangu, nakuta sometime wanakuja pale mashikaji zangu, wanakuja pale mademu, unakuta sasa kila mtu yani na mpenzi wake, kwa yani sometime yani watu mnakuwepo mnaboreka yani furaha nyingi, pombe zinachomwa nyama hapo, mtakula mtakunywa kwa pesa ipo, nikijiangalia mizigo ninayo, kwa hiyo siwezi nikajibana bana, nijibane ya nini na kati mizigo ninayo ya kutosha bwana.
Na wewe pesa ipo? Ndio.
Basi bwana, lakini tena kutokana na pilika pilika zile pale za kunywa pombe, kuchoma choma nyama, lakini kumbuka wakati huo ndani nina kiumbe changu, lakini hizo bata tunafanyia nje, na ilikuwa siku ya weekend, bata zote tunazifanyia nje, lakini nakumbuka wakati huo kwa yani chumbani kwangu mimi nakumbuka yani kuna kiumbe ambacho mimi inabidi yani nikilishe unga na asali ambacho yapo maiti, ni mtu mfu. Basi bwana, pale zikaendelea kuchomwa nyama, tunakunywa pombe, ni kweli wanake nilikuwa wa kutosha, lakini sometime tukaingia hadi sebleni tena, maana mi seble langu kubwa sana yani unachezea hata mpira.
Kwa wako katafrija yako kapati mlikuwa mnakafanya nyumbani kwako.
Ni nyumbani kwangu nilikuwa napafanyia, maana kwa yani kuna garden fulani hivi, kwa ile bata tumefanya sana pale. Dakika za mwisho ndio bata tumefanya pale nje, lakini kidogo watu walikuwa wanapishana, ndani wanafanya, nje napo wanafanya, lakini pia dakika za mwisho napo tukaingia mpaka ndani. Sasa unajua tena katika kunywa pombe napo akili sometime inaama, unatamani vitu tofauti tofauti, afu ukiangalia kuna wapenzi wengi. Kwa sometime inabidi unafanya yani haina budi, huyu anafanya mapenzi pale na mpenzi wake, mimi nafanya mapenzi pale na mpenzi wangu, kwa ndo hivyo yani ikawa ni kitu cha kawaida sana. Lakini wenyewe si tunafurahi. Lakini bwana kuna mshikaji wangu mmoja yeye alikuwa anaitwa Joshua.
Joshua.
Joshua bwana siku kanywa sana mitungi yani ya kutosha. Yani kiukweli yani ule pale Joshua ni pulling kubwa yani anao ya kunywa pombe yani pombe yani anaimudu anaiweza.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri yani tuseme yani yuko good, yuko njema. Bwana Joshua hatari, kakata sana mizigo, alikuwa anachanganya. Mara anakunywa Safari, mara Konyagi, mara Valuzi ile alikuwa anakunywa. Yani ni pombe yote inayomkalia mbele anachukua anakunywa. Lakini sasa katika kunywa kunywa mwisho wa siku kanifuata pembeni. Kaniambia da mimi bwana hapa nilipo nimebana sana na mkojo, choo kiko wapi? Nikamuelekeza, nikamwambia umeona kwenye hapo ngazi hiyo ukipandisha Ukishusha mkono wa kushoto chumba cha kwanza cha pili ndo kuna choo. Kaniambia da basi sawa, lakini huku na huku nikamwambia vipi nikusindikize? Da haina haja, mimi nitafika, unajua tena akili ya pombe. Basi mimi nikamuitikia basi sawa, si tupo huku, ukimaliza njoo. Kweli huku na huku tumekaa pale, bwana Joshua kanyanyuka kaondoka. Nimekaa karibia kama dakika 5 nzima. Huyu mtu vipi, mbona atokei? Afu sio kawaida yake, japokuwa ndio kalewa kinoma, mbona lakini sio kawaida yake.
Ndio.
Afu mbona hapa tulipo sebuleni na chooni mbona karibu karibu? Afu iweje anachelewa mpaka sasa hivi arudi, shida nini? Mimi huku na huku inabidi nitoke pale mguu mmoja mguu mbili niende nikamwangalie. Kumbuka wakati huo kile pale choo, yani kumbuka wakati huo pale kwenye kile pale choo na iko hapo chumba ambacho napomuhifadhi ile pale maiti ni karibu karibu. Basi bwana, inabidi mimi nitoke mpaka pale, nafungua chooni simuoni mtu. Nafungua chumba cha pili sioni mtu. Chumba cha tatu namuona bwana Joshua yupo na ile pale maiti.
Yaani katika iko chumba ambacho wewe ndio ulihifadhi hiyo maiti.
Sasa nashangaa Joshua, mimi kutuliza akili kwangu kote, kumuelekeza kwangu kote, yani hajanielewa mpaka anakuja kufungua chumba hiki ambacho mpaka yani anakuja kufungua chumba ambacho kilichopo na maiti kweli. Huyu mimi atakanisababishie mimi matatizo tena, nikose mimi tena masharti tena. Anataka mimi nende nikafie kule kuzimu ndogo nini? Joshua anachokitaka kitu gani? Haise, nimekaa nimefikiria vya kutosha, kwanza nimeshikwa na butwa. Nasogea karibu namwangalia Joshua, naona ile pale maiti imelala chini, Joshua yeye yupo juu ya maiti.
Yaani amelalia maiti.
Yani kailalia maiti bwana Joshua. Joshua kailalia maiti, lakini kitu cha kunishangaza katokwa na mapovu mengi mno, mapovu yamechanganyika na damu, povu jeupe limechanganyika na damu puani, mdomoni. Na ulimi kidogo umeshuka kidogo. Mi moja kwa moja kwanza nimeingiwa na mwili wa ubaridi kwanza, inabidi yani pombe yani kama vile pombe zimeniruka fulani, yani zimenikata tena.
Kwa sasa yeye Joshua alilala vipi na hiyo maiti pale? Ilikuwa yani nini kilitokea mpaka Joshua akawa amelala kwenye hiyo maiti?
Joshua yani mpaka kitu kichokuja kufanya mpaka alale juu ya maiti. Yani ile pale maiti yani imekasirika, iweje yule mtu aingie kule afu kaingia na vitu vya ushetani, yani maana pombe yani kama vile najisi, afu ile maiti haitaki vitu hivyo. Kwa ndo kama hivyo yani imetokea kama hivyo, maiti imelala juu, maiti imelala chini, Joshua kalala kwa juu. Kwa ndo hivyo yani imetokea pukurushani kama hizo, yani maiti yani tuseme yani imenuna, yani imekasirika. Maana maiti shazoea kuniona mimi na haipaswi kuona na mtu aina yoyote ule zaidi ya mimi tu, na mimi ndo naihudumia.
Na sharti ulipewa kwamba asiingie mtu mwingine.
Asiingie mtu mwingine. Lakini leo hii mimi mwenyewe makosa yangu au upumbavu wangu, nikamuelekeza Joshua choo, lakini nikakosea kwenda choo, nikaingia kwenye kile chumba ambacho napohifadhi mimi ile pale maiti. Basi bwana, pombe mimi pale zikanruka. Sina budi tena mimi mwenyewe nikaogopa hata kumsogeza bwana Joshua, nikaona hapana, siwezi nikamsogeza, maiti itakuja kunifuata hata mimi mwenyewe, intoe mapovu na inimwage damu, sio kweli. Inabidi mimi moja moja nitoke nirudi kinyume nyume, nifunge mlango, nije niwaambie huku watu, niwaambie yani tena ni kuwapoteza kama vile yani kuwavumbaza, niwaambie tena uongo uongo, niwadanganye uongo. Ni kweli Joshua pale alikuwa na mpenzi wake. Mpenzi wake akakaa karibia kama dakika 5 amuone Joshua. Lakini mwisho wa siku ule mpenzi wake kaja kunifuata mimi. Oh shemu, hivi na hivi vipi? Nikamuelekeza. Nikamwambia da bwana Joshua kapigiwa simu hapa kwamba mamake kazidiwa. Kapigiwa simu awai ampeleke hospitali. Kwa ndo katoka ili amuaishe hospitali. Kweli wana wengine pale wakaja, nikawaambia uongo huo, wakawa wakanielewa. Kwa mimi ningewaambia pale yani live bwana, mimi 1 2 3 ningejaribia mimi mwenyewe, au mimi mwenyewe ningekaa ningeleta eti moyo wa unyong'onyo, yani nimeingiwa na ubaridi, nadhani wangenishtukia ambacho kitu kinachofanyika, au wangejua siri zangu, au eti ningekaa eti nitafakari, ningesema da bwana mziki uishie hapa, party bwana ndio imeishia hapa, afu inakuposoa vizuri kwa wangenishtukia, huyu mbona kafanya hivi haraka haraka vipi?
Wangejua siri zako.
Na kati mwenyewe ndo katuita yani bwana nyumbani kwangu kutakuwepo na party 1 2 3, iweje leo yani ghafla tu bin mvua ananiambia kwamba bwana shughuli ndo leo imeishia hapa hivi na hivi. Kwa mimi nikatumia akili hiyo nikasema hapana, siwezi nikamwambia hivyo, ngoja tu ninyamaze.
Ndio.
Lakini akili kichwani kwangu najua mimi kwamba ndani nimeacha maiti na nimemwacha na Joshua. Basi bwana, nakumbuka imefika fika mida kama saa 12 hivi.
Kigiza giza ndo kinaanza kuingia kama saa 12 na dakika 20 hivi.
Ah, kumbe shule ilikuwa ni mapema.
Shughuli ilikuwepo mapema na shughuli mimi nimetaka ianze mapema ili yani iishe mishale ya saa 1 tu. Lakini shughuli yote yani ikaingiwa na mdudu tena siku ile, lakini tukaimaliza maliza hivyo hivyo kwa kudunduliza dunduliza tu. Basi bwana, lakini tena kutokana na hapo tena inabidi mimi pale nifanye fanye mambo yangu tena niweke sawa, nichukue vile vifaa na watu wengine wanisaidie tuvirudishe ndani, kila mtu aagane aende kwao. Basi lakini kumbuka wakati huo mimi bado sijaingia ndani. Lakini tena kitu kingine tuvomaliza, kila mtu na pukurushani zake kaenda nyumbani kwao, karudi nyumbani kwao, na mimi mwenyewe nikabaki kukaa pale. Sasa mimi mwenyewe nilikuwa naogopa nilale kweli humu ndani, afu Joshua tayari kashakufa yule, nilale kweli humu ndani eh? Inabidi tena mimi mwenyewe yani inabidi yani tena nijikaze kweli kweli, yani nalala kimachale machale. Lakini wakati huo mimi simu sipo nayo, lakini dakika za mwisho nakuja kutafuta simu yangu naiona, nakuta meseji mbili bibi kanitumia.
Mhm.
Bibi naona kanitumia bonge la meseji.
Ilikuwa inasemaje?
Meseji usia yani alouandika yeye bibi, yani kaniandikia usia mkubwa sana kuhusu mambo yangu mimi, yani ananiambia yani mimi nafanya vitu yani kama vile sometimes najisahau na kuwepo kama vile na akili ya kitoto.
Mm.
Kwa nini unafanya mambo kama haya? Unakuwepo kama hujitambui, hujielewi. Ona sasa ushakosea masharti, ushaharibu masharti.
Mm.
Anavyoniambia. Mimi aisee nikakaa nikafikiria sana. Kaniambia na ufanye juu chini, kesho fanya juu chini, inabidi uje. Inabidi tena nifungishe safari kesho yake mimi nisafiri niende Kigoma.
Mhm.
Hapo kimbembe, kipepe, mimi mwenyewe nafikiria kweli kweli. Nitaenda kubakishwa huko huko kuzimu ndogo nini? Maana hizi so yani karibia tena yani sijui yani makosa haya manne sijui matano nayafanya, kila kosa kweli nalifanya, afu mimi yani nibaki mtu wa kusamehewa tu, ili kosa kweli naweza nikasamehewa.
Mm.
Basi bwana, lakini mimi nikapiga moyo konde nikasema nitafanyaje, ngoja tu niende, itakavyokuwa huko huko basi tu liwalo na liwe.
Mm.
Kweli mimi nimefungasha vinguo vangu viwili vitatu kama kawaida yangu, nasema da, nikienda sitaki nirudi mapema mapema, angalau kidogo nikae siku tatu nne. Maana aliniambia bibi inabidi huku tukufanyie dawa za kutosha. Maana kumbuka wakati ule ile pale maiti tayari ishakasirika mule ndani.
Ko ilikuwa na muda gani? Kwa sababu uliniambia kila baada ya siku 7 lazima umpatie kile ambacho uliambiwa umpatie, asali na unga na zile ubani sijui na nini. Hadi inatokea hilo tukio ilikuwa bado muda gani ili kufikia hizo siku 7?
Bado kama siku mbili ndo zifike siku 7.
Mm.
Ndo mwisho wa siku bwana Joshua ananifanyia mimi matatizo kama hayo. Lakini hiyo siku ya 7 ilibidi mimi nifanye hivyo mizigo yangu iingie. Lakini basi tena sijawa tena napukurushani hizo mizigo yangu ijaingia, inabidi mimi nifungashe safari nirudi tena Kigoma.
Kwa bibi.
Kwa bibi. Na bibi meseji yake kaniandikia meseji yani mkeka, yani bonge la meseji. Na mimi sina budi hadi kutetemeka, nilikuwa natetemeka nasoma ile meseji naona kama vile machozi yanalenga lenga. Basi kweli mimi nimefungasha safari yangu mpaka Kigoma.
Mm. Mhm.
Nimefika mpaka Kigoma pale, bibi kama kawaida yupo na yule msaidizi wake ambaye ni Zeruzeru, ambaye ni bubu. Bibi anaelewana naye na mimi mwenyewe kukaa naye yule pale Zeruzeru karibia kama wiki, wiki moja, wiki mbili. Yani mpaka sasa hivi bado simuelewi hata anachokizungumza, lakini bibi anaelewana naye vizuri.
Mm.
Bibi kufika mpaka pale ananiambia, mjukuu wangu unakwama wapi? Unafeli wapi? Tatizo nini? Unawaza vitu gani?
Mm.
Mbona wewe stori mbukeni na kufanya sana starehe? Mbona unakuwepo unajisahau hivyo? Tatizo nini?
Mm.
Nikamwambia dai sasa bibi wewe acha tu, hizi zote ni changamoto tu. Nasema sijui shetani gani kaniingia mpaka mimi sometime na kuwepo najisahau, yani nafanya vitu kama hivi. Ananiambia hapana, hamna kitu chochote, sometime mnawasingizia tu mashetani. Sometime shetani hamna wala nini, ila nyinyi tu fikra zenu na mawazo yenu ndio mnafanya mambo kama haya. Tatizo nini? Kaniambia sasa hivi usipokaa makini, usipokuwa makini, yani safari hii kule kuzimu pata kuita, ndio pata kuwepo ni nyumba yako ya milele. Kumbuka wakati huo mimi mwenyewe tayari nishashuhudia watu wengi sana washaondoshwa na wapo kule kuzimu. Kuhusu swala marafiki zangu tu, hata yule wa kipindi kile anasema mpenzi wangu anamjua naye aliondoshwa hapo kule kuzimu. Kwa mimi mwenyewe nikakaa nikafikiria, nikasema da, kweli hapa nikifanya mchezo mchezo mimi mwenyewe nitakuja kutumikia adhabu za kule wapi, kule kuzimu. Kongoja tu niwe mpole, niwe kimya, nifate masharti yote. Basi bwana, pale bibi namsikiliza, naye mwenyewe ananisikiliza hoja zetu tunazopeana. Tuvotoka hapo, bibi kanambia sasa sikia mjukuu wangu, Hapa inabidi nikutengenezee dawa. Kwanza hiyo dawa yenyewe inahusu yani kuhusu ile pale maiti. Ile pale maiti mpaka sasa hivi ishakasirika. Bibi ndo anavyoniambia, nishavunja tayari masharti.
Umeshavunja masharti.
Ananiambia na watu wa kuzimu hawajajua. Aiza kama wakijua watakuhitaji hata kule kuzimu kwenyewe, napo inabidi uende. Dana nikiangalia kule kuzimu kuna mijitu ya kutisha, napo mziki mnene hatari.
Mm.
Kama una roho huwezi ukaenda. Basi bwana, bibi anavyoniambia vile, mimi kichwa joto, yani kichwa panzi, yani sielewi. Lakini mimi nikasikiliza dawa zake anazoniambia. Akanambia kuna dawa inabidi kuhusu ile pale maiti inabidi tuifanyie ili ile maiti ikae kwenye hali yake ya sawa kama ya zamani, maana ile pale maiti imekasirika.
Mm. Mm.
Basi mimi bibi anavyoniambia vile, mimi mwenyewe natafakari, sasa kama maiti imekasirika mimi nitaendaje kule kwenda kuihudumia?
Mm.
Kumbuka wakati huo japokuwa maiti imekasirika, lakini mimi sijui kama maiti ile pale imekasirika. Kumbe wakati huo maiti japokuwa imekasirika, japokuwa mimi nipo nilizobaki zile pale kama siku mbili kule nyumbani kule, nilikuwa naihudumia ile unga na ihudumia na asali. Hasa nikimhudumia nikimiminia asali, naona asali kama vile inachemka, yani vuta picha kama ukiona maji hivyo yamebandika jikoni yanachemka, yanatoa mixer kama viputoputo.
Ukiwa unamwagia pale kule sehemu hiyo ambayo unamwekeaga pale palipoza.
Pale palipooza ule ubanzi mmoja, ile maiti inachemka ile asali.
Inachemka kabisa.
Tatizo nini? Shida nini? Mbona maiti inaniletea vibweka vitu kama hivi? Mimi sijui, lakini bibi na sio kawaida, lakini bibi kule ndo ananipa uvumbuzi huo.
Na sio kawaida. Mm.
Kaniambia yani ungechelewa siku chache tu mpaka sasa hivi mjukuu wangu mimi tayari ningisha kukosa. Mpaka sasa hivi tayari ungisha kuwepo kuzimu kule unatumikia adhabu za kule. Ila kingine umekuwa na akili na umekuwa na upeo, ukajiwahi umekuja huku, na mimi mwenyewe ndo maana nikakutumia meseji kwa msisitizo, fanya juu chini kesho uje, na ndo maana ukaja. Akamwambia kwanza nakupongeza sana mjukuu wangu, Mix ananifurahia bibi. Yule kijakazi wake yuko pembeni ananiangalia tu.
Yule albino
Yule albino tu naona anaongea ongea na bibi kama kawaida yake, zile stori za ububu, nini anaongea ongea, anacheka na bibi. Basi bwana, bibi kanambia inabidi nikufanyie dawa ili uende kule. Yani inabidi nikufanyie dawa hata kama ukienda kule kile kiumbe yani akito yani kile kiumbe akito kukasirikia tena.
akitaka kudhuru.
Akita kuzuru, lakini akija mtu mwingine sijamfanyia hii dawa kitakuja kumzuru. Na kanambia usije tena ukaja kujaribu kumuingiza tena mtu yani chumbani kwako, aje aonane na huyu kiumbe, itakukosti sana kwenye maisha yako.
Mm.
Da, mimi nikamwambia sawa bibi, mimi nimekuelewa, sitorudia na sitofanya tena hivyo.
Mm.
Kaniambia basi sawa, kama umenielewa na kama hutofanya hivyo sawa sawa. Basi bibi kanambia ndo nakutaka nikutengenezee dawa, kuna dawa nataka nikutengenezee ya kupaka na kumwagia ile pale maiti, na kuna dawa nyingine nataka nikutengenezee ya kuchanja. Ila yani kikubwa sana dawa ya kuchanja hiyo ndo ngao yako kwa ile pale maiti, yani haitokufanya kitu chochote.
Mm.
Hata ukiisogelea, hata ukilala nayo haitokufanya kitu chochote.
Mhm. Dawa zilikuwaje hapo?
Yani dawa pale zikaendelea kama kawaida yake, lakini dawa zilizoendelea pale, bibi anasema inabidi hizi dawa inabidi nikufanyie wewe ya kwenda kumwagia ile pale maiti.
Mm.
Maana ile pale maiti bibi kasema nimwagie mara 7, ambayo yani ambayo yapo maiti inabidi nimwagie hiyo dawa mara 7. Dawa yake tupu wenyewe kwanza mtihani, yani kasheshe. Lakini bibi dawa zake zote anazifahamu na anazo na anazijua vizuri tu na zinafanya kazi.
Mm.
Basi bibi kanambiaje, ile maiti inabidi ukae nayo sawa, na inabidi tuibadilishie masharti, dawa zake hapa nakutajia, na inabidi tuzifanye leo leo, ukae kama siku 3, inabidi ndo uondoke urudi kule nyumbani. Nikamwambia sawa, haina shida, mimi niko tayari kunifanyia hizo dawa.
Mhm. Kawaje hapo?
Basi bwana, bibi ananiambia dawa hii hapa maiti ambayo itaka wewe ikusamee na isikasirike, kwanza inabidi yani tuifanyie yani tuifanyie yani ya viumbe yani 7, yani mjumuisho wa viumbe vote 7, mchanganyo yani dawa.
Hivyo viumbe saba mnajumuisha nini?
Kwanza kabisa kanitajia inahitajika paka mweupe na kondoo mweupe na mbuzi mweupe na jogoo mweupe, yani vitu vyote vyeupe kasoro kimoja tu.
Mm.
Na kanambia inabidi umpate njiwa awe mweupe na manyoya yake meusi.
Mm.
Yani huku karibia na miguu yake kwewe kweusi. Avonambia apatikane na binadamu. Alafu kitu kingine apatikane na duma.
Hivyo vitu unatakiwa vitafute wewe.
Mimi kutoka na mimi uwezekano kuvitafuta na kuvipata siviwezi, lakini bibi yeye uwezekano kuvitafuta na kuwepo navyo yeye bibi anavyo. Kuhusu swala hilo yani vote bibi kaniambia niachie mimi. Kwa bibi kavifanya vile vitu na dawa kazitengeneza na kanifanyia zile dawa, na kweli yale maji yakawa kavile na wekundu na unyoya unyoya, manyoya yani ya wanyama wote yapo ndani ya chupa ile pale dawa.
Kwa binadamu mmechukua nini?
Kwa binadamu kabisa bibi alisema tuchukue nywele. Tuchukue nywele za kichwani, tuchukue na chembe chembe za damu.
Na kwa hao viumbe wengine mlichukua nini na nini?
Vote hivyo hivyo. Manyoya manyoya na damu, manyoya manyoya na damu, kila kiumbe hivyo hivyo, manyoya na damu, manyoya na damu. Ili kujumuisha manyoya na damu, kile kiumbe nacho tukienda kukimwagia yale pale maji, tunambadilisha yani mfumo tena wa kula, anakuwepo anakula damu, atakuwa anakunywa damu.
Na kumpozesha zile hasira zake.
Na kumpozesha zile hasira zake. Na zile dawa zangu za kuchanjwa kama kawaida nimechanjwa na zimeendelea vizuri. Lakini kuhusu swala kile pale kiumbe tumembadilishia system kwamba sasa hivi atakuwa anakunywa damu ya kiumbe yoyote kila baada ya siku 7.
Okay.
Nilikuwa napiga hesabu nafikiria hapa tena kuhusu swala la binadamu tena kumuondosha binadamu tena itakuwepo nisifanye tena dhambi hizo. Sasa.